إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-sa'adata liman ata'ahu wattaba'a hudah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi la yakhibu man rajah wa la yas'amu man najah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. اختاره الله من بين البرية واصطفاه، وصلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أوصيكم عباد الله بتقوى الله عز وجل، إنه لقد فاز المتقون. من عرف الله ولم يعرف الحق لم ينتفع، ومن عرف الحق ولم يعرف الله لم ينتفع، ومن عرف الله وعرف الحق ولم يخلص العمل لم ينتفع، ومن عرف الله وعرف الحق وأخلص العمل ولم يكن فيه متبعا سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام لم ينتفع. Nakusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka umefaulu wale ambao umebeba nembo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao. Yeyote ambaye atayemjua Allah halafu hakuijua haki hatofaulu, na yeyote ambaye ataijua haki na hakumjua Allah hawezi kufaulu. Yeyote aliyemjua Allah na akaijua haki na hakuwa na ikhlasi katika matendo yake, hakutarajia malipo makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake, hatofaulu. Lakini yoyote ambaye aliyemjua Allah akaijua haki kisha akamjua akawa na ikhlasi katika matendo yake, akaongeza akawa ni mwenye kumfuata Rasulullah alayhi salatu wassalam, huyo ndiye aliyefaulu. Ndugu zangu, maudhui yangu ni pana sana. Almukhalafatu shar'iyyatu fi nikah, mambo ambayo yanayokhalifu sheria katika masala mazima ya ibada ya ndoa. Ibada hii ni ibadatun adhimatun, ni ibada kubwa, inahitajiwa kuenziwa, inahitajiwa kukirimiwa, inahitajia kuheshimiwa, lakini inahitajia kwa mtu ambaye ameingia ndani yake apate thawabu kubwa na ujira mkubwa unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana mtu akaingia katika ibada hii badala ya kuchuma ujira akachuma madhambi. Kwa kuwa ibada hii inahitajia kuenziwa na inahitajia heshima na inahitajia kuengwa na kuhifadhiwa, si vyema tukaingia moja kwa moja kwenye al-mukhalafatu shar'iyyatu fi nikah kabla hatujaona uchumba kwa Waislamu upo namna gani. Uchumba katika Uislamu wanawazuoni wameutaja namna gani? Maana yake nini kwanza? Uchumba maana yake nini? Tuseme hapo kwanza, halafu twende kwenye hayo ambayo ni madudu yanakera, yanachukiza, yanaumiza katika nini? Katika ndoa.
Wanazuoni wanasema al-khitbatu talabu rajuli mra'atan lizawaji. Maana ya uchumba ni mwanaume kumuomba, kumtaka mwanamke kwa malengo mazima ya kumuoa. Ndiyo maana ya uchumba. Lakini kwa maana ambayo ni rahisi sana mtu kufahamu, uchumba ni njia na ni barabara inayokupeleka kufikia kwenye ndoa. Kwa maana ya kwamba uchumba si ndoa, lakini uchumba ni barabara, ni njia, ni uchochoro ambao unakufikisha wewe kwenye ile ibada ya ndoa. Huo ndio uchumba. Sasa katika uchumba kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo pia yanakhalifu, yanapingana na Uislamu. Jambo la kwanza ni ile pesa ambayo Waislamu wameitakidi baadhi na wameizingatia kuwa ni lazima kuwekwa kwenye bahasha. Na hapa ukiwa umeenda kuoa sehemu ambayo kuna hadhi, inatakiwa uweke pesa ambayo imechangamka. Na ukiwa umeenda kuoa mahali ambapo ni dhaiful hal, basi utachochagua ukikiweka pia kitafaa. Lakini ukiipeleka hii barua bila kuweka chochote, wazingatiwa wewe unadharau, hauwatambui watu heshima zao, kwa sababu kuweka chochote katika ile barua. Na kuna watu wengi waliwapenda wasichana, ikawa hawalali, ikawa hawali wakashiba, ikawa hata kazi haziendi vizuri, wakiwa na tamaa kubwa ya kuwapata, lakini waliwakosa kwa sababu tu mle ndani ya ile barua hakudumbukizwa kitu. Hapa tunaambizana kweli, pesa inayowekwa kwenye barua wakati mtu anakwenda kuchumbia sio lazima, na mtu akilazimisha ili akubali binti yake aolewe ni kupatikana hiyo pesa inayowekwa kwenye hiyo barua, huyu ni wa kwanza anakhalifu masala mazima ya kisheria katika kuiendea ndoa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini mtu akiamua yeye mwenyewe kwamba mimi nitatoa sadaka, wakati ninakwenda nitaweka sadaka, au akifika kisha karibishwa, kisha omba, kakubaliwa, akasema nimeona niache hiki, hakuna neno, kwa sababu itakuwa tatawaa bi khairin, amejitolea yeye mwenyewe kuiacha hiyo kheri. Tu pamoja jamani? Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo linazingatiwa kuwa ni katika mambo yanaudhi na yanapingana na sheria, talabu awliyai almakhtubati ba'd al-ashyai kharijatan 'anil mahr. Talabu awliyai almakhtubati ba'd al-ashyai kharijatan 'anil mahr. Kosa la pili ambalo wanazuoni wameliorodhesha kuwa ni katika makosa ni wale mawalii wa mwanamke, ni wale baba, mama, wajomba, shangazi na kadhalika, kuomba vitu ambavyo ni ziada, viko mbali, vipo nje na ile mahari. Yaani wewe umekwenda pale, mmepanga kuhusu mahari, wakakwambia binti yetu tutakuozesha kwa 1.5 milioni, tutakuozesha kwa 2 milioni. Halafu huku pembeni kuna kitenge cha bibi, Huku pembeni kuna koti la babu, na wakati mwingine koti la babu huwa linadaiwa na babu ameshafariki, lakini linadaiwa hivyo hivyo. Huku pembeni kuna kanzu ya baba, huku pembeni kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kanzu ya mjomba, mjomba mkubwa au mjomba mdogo. Jamani, haya yako hayako? Yako. Shekhe wangu jana, shekhe mmoja katika mashekhe hapa alikuwa ananiambia kuna bwana alienda kuchumbia mahali, wakamwambia tutakuozesha kwa milioni 1 ndio itakuwa mahari ya huyu binti. Lakini haya makorokoro sasa mengine, kofia, kiatu, kadhaa kadhaa, alipopiga mahesabu akapata kwamba baada ya mahari kutolewa milioni 1 anatakiwa atoe milioni 2. Akasema hapa si pangu, siwezi kuoa tena. Mnanielewa vizuri? Madhara yanayokuja kujitokeza kwenye masala kama haya huwa ni mtu kushindwa kuoa, na akishindwa kuoa na ili hali alimpenda binti. Unajua siku hizi watu wanakwenda kuposa, walishajuana, walishachati, walishaelewana. Yaani mwanamke kisha sema kwa kweli nimemuelewa. Na mnanielewa vizuri? Wewe nimekuelewa. Na kijana akasema sioni mwingine, kila nikitazama na kuona wewe tu, siwaone wengine. Halafu akija naambiwa kwamba kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, milioni 2. Huyu akichomoa mguu akaenda nje, atamtafuta watazini. Kwa hiyo haya makorokoro ambayo watu wameyashikilia hayapo katika dini. Kuachwa ni bora, bali ni wajibu, kwa sababu yana madhara makubwa. Lakini kosa la tatu katika uchumba, idha akhraja al-khatibu al-mahra yu'tabaru zawja. Kosa la tatu ni kuwa aliyechumbia akishatoa mahari, huwa wale wazazi wanamzingatia tayari huyu ni nani? Ni mume. Ataachiwa uwanja ambao ni huru. Akitaka kutoka naye atatoka naye, atazungumza naye anavyotaka, lakini anaweza akaambiwa sasa huyu ni wa kwako, sisi kwa huyu hatuhusiki kwa lolote. Sio kwamba ukitaka kujitolea wewe jitolee. Sisi, yani wakati mwingine wazazi wanathubutu kusema sisi kwa huyu hatuhusiki na lolote. Mafuta yake, kuvaa kwake, kusoma kwake, akitaka kusafiri kwenda kumtembelea shangazi Tabora, kumtembelea shangazi Kahama, kumtembelea shangazi Dar es Salaam, hiyo itakuwa ni juu yako. Ukifikia wakati ule wa Eidul Adha wa Eidul Fitri, jukumu la kumvisha huyo mwanamke ni lako, sio kujitolea, ni lako. Sasa ukishavisha, mwanaume akishavisha mwanamke kapata nguo nzuri, yampendeza na kadhalika, nguo pengine ya thamani, sio huyu mchumba wa kiume kumuomba binti atoke naye, ni wale wazazi wenyewe watamlazimisha binti, wamwambie hii ni saa ngapi? Saa 7 hii, saa 8 bado uko hapa? Hii ni saa 8 bado uko hapa? Leo siku ya sikukuu, tunataka tusikie uko na mwenzako. Sasa tunataka tusikie upo na mwenzako. Wataenda bichi, wataenda gesti, watakwenda kutembea, watakwenda wapi? Tunataka tusikie upo na mwenzako. Huyu ni mzazi. Sasa huyu yuko na mwenzake, wakiwa pamoja hapa, Alafu shoti ikapiga inakuwaje? Naam. Ndio utaona hivi sasa kumekuwa na ndoa nyingi zinafungwa usiku, zinafungwa za watatu, wawili, watano kwa uficho. Kwa sababu gani? Wanawake, mabinti wa Kiislamu walio wengi wanaolewa hali ya kuwa tayari wameshapata diploma, tumbo ishaanza kujaa, inabidi lazima afunguke. Mama, mimi na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ya nani? Si mkwe wako. Hapa inabidi tufiche aibu. Kwa vyovyote vile lazima uolewe. Mabinti wengi wanaolewa hali ya kuwa wana mimba. Ndio utaona mashekhe wanasumbuliwa na fatwa, wanaulizwa sana sana maswali. Je, yafaa kumuoa binti aliyekuwa na ujauzito? Ni maswali mashekhe wanaulizwa sana, kwa sababu kosa hili huwa linafanyika sana. Kijana akishatoa mahari huwa anazingatiwa kuwa ni mme, na ili hali hajafunga ndoa. Lazima uzingatie kwamba uchumba ni njia, ni barabara inayokufikisha kwenye ndoa. Huyu mchumba huyu hafai hata kumshika mkono mchumba wake midhali haijafungwa ndoa. Hawatakiwi kukaa faragha baina yake na ni mchumba wa kiume na wa kike, hakuna mtu. Hawatakiwi kukaa faragha hiyo, kwa sababu huyu bado hajawa nani, hajawa mke, bali tupo kwenye maandalizi ya kumfanya kuwa mke. Nimependa niaseme haya kwa sababu ni mambo ambayo wengi tumekuwa wahanga, na ili watu wengi wamepigwa. Kuna mtu anaenda kumchumbia mwanafunzi, alafu anaambiwa utamuoa baada ya mwaka mmoja, kisha anaambiwa kila kitu hivi sasa kimekuwa kwako. Kwa hiyo anahudumia kila kitu, alafu kumbe wazazi ndio waliompendea binti, lakini binti yeye hajakupenda. Baada ya mwaka mmoja ulishatoa ukatoa ukatoa ukatoa, binti anageuka na ukataa, unabaki unalia mwana si wako. Wamepigwa wengi, hawajapigwa? Wengi wamepigwa. Kwa hiyo hili jambo nimesema nianze nalo kwa sababu ni maradhi ambayo tunayoishi nayo. Kwa kuwa muda wetu unakwenda haraka, tuyataje baadhi ya mambo haraka haraka. Katika mambo ambayo yanakhalifu sheria katika ndoa, wallahi ni mengi sana, lakini nitataja baadhi. Ambapo ndoa kwanza wanawazuoni wameiarifisha wakasema ni aqdun baina rajulin wa imra'atin ala wajhin mashru'in bishurutin makhsusatin. Ndoa nini? Ni mafungamano ambayo yanapatikana kwa kutaka kukaa mume au mwanaume na mwanamke katika maisha ya ndoa, ala wajhin mashru'in, kwa njia ambayo imekuja katika sheria, bishurutin makhsusatin, lakini kwa masharti ambayo ni maalum. Na sisi tunajua kwenye masala ya ndoa huwa kuna masharti yake. Hii ndio ndoa, aqdun baina rajulin wa imra'atin ala wajhin mashru'in bishurutin makhsusatin. Kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yanakhalifiana na ndoa. Hapa tukae makini sana tuweze kuyaelewa, na mengine utayashangaa, hivi haya huwa yako, haya huwa yako. Jambo la kwanza ambalo nakhalifiana na masala mazima ya ndoa, dublatul khutuba ay khatamul arusi, ni ile pete ambayo huwa anavaa baba harusi. Baba harusi huwa anaandaliwa pete maalum anavaa. Hii pete baadhi ya Waislamu wanapokwenda kuoa huzingatia kuwa kuswihi, kufana, kukubalika na kuonekana hii ndoa imepita ni pale ambapo atavishwa pete hiyo.
Au ataandaliwa au ataandaa hiyo pete ambayo atavaa siku hiyo ya harusi. Na mara nyingi huwa hii pete huwa ni pete ya dhahabu. Zimekuja hadithi nyingi ambazo zimeharamisha mwanaume kuvaa pete ya dhahabu. Kwa hiyo Muislamu yoyote ambaye amekwenda kuoa akatafuta pete ya dhahabu akadhani kuwa amepatia, anaweza kuwa amepatia kwa wanadamu, lakini hajapatia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alikuwa anapita, raa khataman min dhahabin fi yadi rajulin, alimuona bwana mmoja amevaa pete kwenye mkono wake. Alipomuona amevaa pete hiyo kwenye mkono wake, fanazaahu fatarahahu, akaivua alafu akaitupa. Alipoitupa akazungumza maneno muhimu, waqal ya'midu ahadukum ila jamratin fayaj'aluha fi yadi, hivi mmoja wenu anakusudia kwenda kwenye kaa la moto, kaa la moto linawaka la ruma namna hii, kisha analiweka kwenye mkono wake. Akazungumza haya maneno kuonesha katika madhambi makubwa ni mtu kuvaa pete ya dhahabu kwenye mkono wake. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kuzungumza maneno haya akaendelea na safari. Alipoendelea na safari, watu wakaja wakamwambia, khudh khatamaka wantafi'i bihi, Mtume ameshakwenda, chukua pete yako, endelea kunufaika nayo. Yule sahaba, kwa sababu masahaba walikuwa wakionywa wanaonyeka, wakikatazwa wanakatazika. Yule sahaba akasema, la wallah la akhudhuhu abadan waqad tarahahu Rasulullah alayhi salatu wassalam. Akasema hapana, wallah, siwezi kuichukua tena hii pete, na ili hali Mtume alayhi salatu wassalam ameivua kwenye kidole changu na akaitupa. Kuonesha kwamba hili ni kosa ambalo Waislamu leo wanaona kuwa ni fahari, wanaona kuwa ni ujiko, wanaona kuwa ni maendeleo, wanaona kuwa ni ujanja kuivaa ile pete wakati anataka kwenda kuoa. Al-Imam Al-Albani, hadithi hii kwanza ni hadithi ambayo imetolewa na Imam Muslim katika sahihi yake, ikiwa ni hadithi 2009. Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Adabu Zafaf, mitaa ya ukurasa wa 212 mpaka 213, kuhusiana na pete ya dhahabu kazungumza maneno haya: wa wad'u khatami al-khutubati fi yadi al-arusi min adati an-nasara wa qad umirna bimukhalafatihim. Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, imamun fil hadith, anasema na kuweka pete kwenye mkono wa yule ambaye anakusudia kwenda kuoa, hii ni katika ada za Wanaswara. Manaswara ndiyo ada yao hii. Waqad umirna bimukhalafatihim, na sisi katika sheria tumeamrishwa na sheria kuwakhalifu wale manaswara kwenye mambo yao. Kisha akasoma hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam inayosema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, hadithi ambayo ni mashuhuri sana, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu Allah, lakini ni hadithi ambayo imetolewa na Imamu An-Nasai katika sunani yake, imetolewa na Imamu Ahmad ibn Hanbali katika musnadi wake. Yeyote ambaye atajifananisha na Na watu fulani katika mambo fulani, fahuwa minhum, yeye atahesabika ni katika wao. Pete ya dhahabu, pete inayovaliwa kwa malengo maalum ni kwa ajili ya kwenda kuoa, pete hiyo imewekwa ni katika bid'a, ni katika vitu vilivyozushwa. Man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayefanya jambo lolote la kiibada, dini yetu humo ndani haihusiki, hilo jambo linamrejea yeye mwenyewe. Lakini tuna mukhalafa watatu katika ndoa, au mukhalafa wa pili, almanassa. Manassa hapa ni mwanaume na mwanamke kukaa sehemu ya juu au kukaa kwenye jukwaa, ikawa watu wanawashuhudia mume na mke baada ya kufungwa ndoa. Na hili jambo mara nyingi wakati wanafanyiwa hivi, waliohudhuria huwa ni wanawake, ndio wanaokuwa wengi. Sasa mwanamke ameanikwa hapo na mwanaume pia aliyeoa ameanikwa hapo. Hili jambo ni jambo ambalo wanawazuoni wamelizungumzia kwa kulikemea. Mwanazuoni Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala amezungumza maneno katika kitabu kidogo alichokitunga akakiita At-Tabarruju wa Khataruhu. Akasema Ibn Baz rahimahullah, wa minal munkarati wad'u manassati al-arusain amama al-hadirat min an-nisa fayanzuru ar-rajulu ila an-nisa'i al-ajnabiyati wa hunna bikamili zinatihin. Ibn Baz anasema katika madhambi, katika mambo machafu, katika mabaya ni kuweka, ni kuandaa jukwaa kwa ajili ya baba harusi na bibi harusi, tena mbele ya wanawake. Huyu mwanaume inakuwa kazi yake badala ya kumwangalia kipenzi chake, lulu wake, mshirika wake wa maisha, badala ya kumwangalia yeye, yawezekana kule kwingine wale wanawake ambao wanacheza cheza pale wamependeza kuliko hata mke wake. Sasa badala ya kuwa jicho lake liko kwa kipenzi wake pale, jicho lake liko kwa wanawake wengine. Fayandhuru rajul ila an-nisa'i al-ajnabiyat wa hunna bikamili zinatihinna, na ili hali wale wanawake wamejipamba na wanajipamba kweli, wanajipamba na ili hali wananengua nengua, wanapita pale kwa madaha na nini. Yani huyu ameoa, lakini anaanza kuwapenda, anaanza kuwatamani, anaanza kuwazimikia zimikia wanawake wengine hata kabla hajakutana na mke wake. Jamani, madhara sio madhara? Sasa hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hadith ya Uqba ibn Amir, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wad-dukhula ala an-nisa. Hii ni hadithi ambayo imetolewa na Imam Muslim ikiwa hadithi 5232, lakini imetolewa na Imam al-Bukhari pia katika sahihi yake. Mtume alayhi salatu wassalam anasema iyyakum wad-dukhula ala an-nisa, tahadharini nyinyi wanaume kuingia kwa wanawake ambao mnaweza kuwaoa, lakini tahadhari kwa wanawake pia kuingia kwa wanaume ambao wanaume hao wanaweza kuwaoa. Hadithi hiyo inatafsiriwa huku na huku, inatafsiriwa huku na huku. Ihdharu an tadkhulu ala an-nisa au yadkhula an-nisa'u alaykum, tahadharini sana nyinyi wanaume Kuingia ingia kwa wanawake mnatafuta nini? Kuna watu wengine akikaa akisikia sauti za kike huwa hana amani. Utamwona kidogo akajitafutia sababu kapenya kaingia kwa wanawake. Mkimwita mnataka kumshughulisha kidogo, mnaona amepenya ameingia kwa wanawake. Unatafuta nini? Wakikubana huko utasemaje? Mtume alayhi salatu wasalam kakataza. Wanawazuoni wakaliangalia ili kosa wakasema saddu dharai. Kuna msingi mkubwa, kuna kanuni kubwa ya wanawazuoni huwa wanasema saddu dharai ila almafsadati. Ni msingi mkubwa kwa wanawazuoni wa fiqh, wanapenda kuutumia. Kuna wakati jambo ukiliangalia laonekana kuwa ni la halali, laonekana halina tabu, laonekana halina shida, lakini sheria inaweza kuja ikalikataza lile jambo kwa sababu tu likifanyika litakuingiza kwenye haramu. Kwa hiyo saddu dharai, kuziba, kuzuia zile wasail ambazo zinaweza kukufikisha kwenye jambo baya. Al-Imam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu' al-Fatawa alitafsiri dharai akasema alwasailu ila fi'li shay'in. Nini maana dharia? Ni jambo lolote ambalo ni njia yoyote ambayo utaipita inakufikisha kwenye jambo. Sasa wakasema at-tahrimu huna min babi tahrimi alwasaili lianna alwasaila lahu ahkamu almaqasidi. Wanasema huu mlango hapa uliotumika ni mlango wa kuharamisha njia, kwa sababu wakati mwingine njia inayokufikisha kwenye jambo huwa njia hiyo inabeba hukumu ya makusudio. Njia ikiwa nzuri, basi ibada yako kule itakuwa ni nzuri. Kuenda kwenye makumbi ambayo huwa tunakwenda na kuwekwa hadharani, mwanaume apanua mdomo wake ili alishwe, mwanaume anaandaa mdomo wake ili abusiwe, mwanaume anaandaa mwili wake ili acheze na mwanamke, anaandaa mwili wake akumbatiwe, anadhani kuwa ni fahari. Uislamu umekataza kukumbatiwa, kumbatiwa, kubusiwa, busiwa, kushikwa shikwa mbele za watu ambao walitakiwa kuheshimu. Hili ni jambo katika mambo ambayo imekatazwa na sheria yetu. Twende haraka haraka katika mambo ambayo yanaonekana kuwa ni tatizo kwenye masala mazima haya ya ndoa ni wakati wa kwenda umeenda kumchukua mwanamke. Shikeni hapa, huwa wanaandaliwa watu, anaweza kuwepo pale bibi, anaweza kuwepo pale kaka, anaweza kuwepo pale binamu, anaweza kuwa pale shemeji yako wa kike. Wewe unakwenda kumchukua mke wako, unakuta pale kuna akabat, kuna vizuizi, watu wamekaa mlangoni. Wakamwambia hapa huwezi kupita kumchukua mke wako mpaka utoe hela. Yapo hayapo? Yapo hayo. Sasa wewe utoe, umpe kaka, umpe binamu, umpe mdogo mtu, umpe sijui nani. Sema hatuwezi tukakuruhusu sisi ukachukua mtoto hivi hivi, lazima utoe hela. Sasa hata wewe kaka pia unakuja, si huyu amekuja kunusuru kwako, na wewe unakuja pia unatia kizingiti. Sheria hailioni jambo hilo ni jambo baya kabisa. Na Uswahilini tunajuana haya mambo yapo, ni ya kuachwa kwa sababu hayapo katika dini yetu. Jambo lingine ambalo ni jambo la nne ni wakati umemchukua mwanamke, umefika kwako sasa. Taaba azawjatu an tadkhula albayta hatta tu'ta almabaligh. Kuna baadhi ya watu ukifika pale wataka kumuingiza ndani, wewe unatamaa ingie ndani, unatamaa umuone anawakawaka ndani ya chumba chako, unatamaa usikie sauti yake sasa nyororo ukiwa mko ndani. Yeye anakwambia Au anaambiwa na yule alomsindikiza, subiri kwanza mpaka atoe hela, tutamkamua mpaka akome. Tabia hizi ziko haziko? Ni tabia ambazo ziko. Unaambiwa hili linakhalifu sheria, mahali shashatoa huyu, tosha hiyo. Haya ni mambo tunayaita makorokoro ambayo hayatakiwi kuingia kwenye ndoa. Lakini katika tabia ambazo ni mbaya, tabia ambazo hazifai, na utalishangaa hili, ni baadhi ya kabila na baadhi ya watu wana ada kwamba mwanamke ukimuoa ule usiku wa kwanza, ukitaka kufanya naye tendo la thawabu, kama atakuwa ni mzima, bikira yake usiitoe kwa ala maalum, usiitoe kwa kiungo maalum ambacho Allah alikiandaa kiwe kitafaa kutoa, bali uitoe ile bikira kwa kutumia mkono wako, kidole chako. Hizi ni ada ambazo ziko, kama hujawahi kuzisikia basi ipo siku utakuja kuzisikia. Wanawazuoni hili wameliandika katika vitabu, wakasema hili jambo halifai. Na sehemu ya kwanza halifai, tudkhilu hadha shay'u yudkhilu alghadaba walkarahiyata lizawjiha, jambo hili linaingiza chuki kwa mume, kwa sababu hii hali ya kuondoa uzima wake kwa kutumia mkono na kidole, ukafinya finya mpaka ukahakikisha kwamba hii jambo anapata maumivu, anapata kuudhika, anahisi kero. Yawezekana ikapelekea mpaka wakati mwingine akapelekwa hospitali afanyiwe nini ile amalia tujarahia, operation maalum, wale madaktari waanze kushughulika pia na kile kiungo. Huyu mwanamke atakuwa kila akikumbuka, akikuangalia, kama alikuwa ameanza kukupenda, upendo anaweka kando. Unahitajia kumpata mtu atakayekupenda, unahitajia kumpata mtu atakayekuhurumia, unahitajia kumpata mtu ambaye atakutetemekea, unahitajia kumpata mtu ambaye ukiingia anahisi kwamba amani imeingia, kipenzi kimeingia, furaha ya moyo wangu imeingia, sasa na enjoy kwa mazuri kutoka kwake. Lakini ibadilike sasa, ukiingia, limtu la kero limeingia, lisiyofaa limeingia, katili kaingia. Mmenielewa vizuri? Waonaje hapo? Tunahitajia tupate vitu ambavyo vitatustarehesha katika ndoa. Sasa wanazuoni akasema hili jambo kwanza limekhalifu sheria, lakini mbili linaingiza chuki kwa mwanamke uliyemuoa ambaye unahitajia kupata furaha, amani, upendo wa dhati kutoka kwake. Jambo lingine ambalo limewekwa ni katika mukhalafatu shar'iyya fi nikah, ni yule mwanamke aliyeolewa asiruhusiwe kuzungumza na baba yake mkwe mpaka baba yake mkwe ampe hela. Kuna watu wana mila hizo, mwanamke umeshamleta ndani, yule baba yako hana ruhusa ya kuzungumza na mkeo, hata kumsalimia, hata kama ni salamu haitiki, kwa sababu hajampa hela. Wanazuoni wakasema hii ni katika mukhalafatu sharia na ni mambo ambayo yapo. Baya zaidi, kuna baadhi ya mila na baadhi ya makabila, hatutaki kutaja makabila gani, hatutaki kutaja hizo ni kabila gani katika mkoa gani, kwa sababu hili jambo kwa hakika linatoa harufu mbaya. Kuna kitu kinatoa harufu nzuri, alafu kuna kitu kingine kinatoa harufu mbaya. Zipo baadhi ya kabila, unapokwenda kumuoa binti ukasafiri naye kwenda kwako, utakuwa ni mkoa mwingine, utakuwa ni mkoa huo huo, utakuwa ni katika mtaa huo, basi hakikisha lazima kaka yake mkubwa atakuja kwako, kama kutembea, kama kuja kuwafanyia ziara pale nyumbani, lakini lengo na shabaha ni kuwa katika desturi zao, katika mila zao, ni lazima kaka mkubwa aje alale na nani? Na dada yake baada ya kuolewa. Na itikadi iliyoko ni kuwa Akifanya hivi ameibariki hii ndoa. Ndiyo ndoa hii itakuwa na amani, ndio ndoa hii itakuwa na furaha, hii ndoa itakuwa imebarikiwa, itakuwa ni ndoa ambayo ni mfano. Kama hajafanya hivi, hii ndoa itakuwa na nuksi. Nuksi ya kwanza ni mwanaume huyu, ni kaka huyu ambaye amekuja kufanya tendo la zina kwa mtu ambaye ni mahramu wake. Jambo hili ni baya sana. Tena wanaofanya hivi sio kuwa ni wale wasiokuwa Waislamu. Wengine wanaofanya hivi ni Waislamu wanaovaa kanzu kama mimi, kofia kama yangu, inawezekana hata taaluma kidogo anayo, anakwambia mimi nimeelimika na nimesoma, lakini ada itabaki pale pale. Jamani, al-aslu fi dini littiba'u, asili katika dini ni kufuata, la libtidaa, na wala sio kuzua. Kanuni muhimu ya wanawazuoni, al-aslu fi dini littiba'u la libtidaa, asili katika dini ni kufuata na wala sio kuzua. Kanuni nyingine ambayo inafanana hiyo ni wanawazuoni waliposema al-aslu fi dini at-taassi bin nabii alayhi salatu wassalam, asili katika dini ni kumuiga, kumfanya kiigizo chema kwako Mtume alayhi salatu wassalam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Amekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu ni kiigizo chema kwa yule ambaye anayemwamini Allah, anayemtarajia Allah. Lakini katika makorokoro na tabia ambayo haifai ni kuwekwa kitambaa cheupe. Yaani wewe umeenda kuoa, wakati unakuja na mke wako, alafu ameandaliwa kule mtu. Mara nyingi huwa wanaandaliwa kina bibi. Anakuja bibi yake anakuja kumtunza huyu mwanamwali. Lakini katika kuja kumtunza ni lazima atoe taarifa. Sasa kunaandaliwa kitambaa. Kile kitambaa anaweza akapewa binti mwenyewe. Juu ya kitanda kinawekwa kile kitambaa cheupe. Mkilala pale mkafanya tendo lile la ndoa, akakutwa kuwa ni mzima, ile damu imwaikie pale. Na kama yule binti hatoweza kuweka kile kitambaa, basi bibi mwenyewe atakuja kukiweka kile kitambaa. Tena mkali, wakati mwingine anaweza kaingia na fimbo. Naona nyinyi mnataka kunichezea nyinyi. Kwani mmeoana mle tu? Yaani mmekuja hapa mnakula tu. Msinichezee. Jana imepita, leo imepita, leo lazima mtanitambue, nataka kujua. Anakuja na kiweka kile kitambaa vizuri, ili nyinyi mkifanya lile tendo, ni tendo la siri, ni tendo ambalo linafanyika nje ya macho ya watu, linakupa raha, lakini halitakii kuonekana. Sasa wewe unakwenda kufanyaje? Unaweka kitambaa kile na unakubali. Baadaye akipewa yule, vigeregere vinaanza, amekutwa ni mzima. Sasa unaanza kuambiwa, bana, ulimkuta mzima, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Kutoa zawadi kwa kumkuta mtoto wa kike ni mzima kama asante ni jambo zuri sana, lakini halazimishi mtu, kwa sababu ilivyo katika maumbile ya wanaume. Mwanaume anapomkuta binti ni mzima, ana amani na yeye, ana utulivu katika nafsi. Hata akiondoka akasafiri, ana amani ya kutosha kwa yule mwanamke, kwa sababu alimkuta haja ya jua haya mambo. Yeye huyu mwanamke kamjua huyu tu, kamjua Uthmani tu, kamjua Ramadhani tu, anajua wengine wako hivi, hakuna tofauti yoyote. Kwa hiyo mwanaume anapomkuta mwanamke ni mzima, huwa inampa amani na utulivu katika moyo wake. Hata akiondoka hana wasiwasi, simu ikipigwa hana wasiwasi, kwa sababu kapata kitu. Kupatikana kwa kile kitu ni amani katika moyo wake. Kwa kweli ya kuzungumzwa ni mengi, kabla hajaja kunigongea nimalize.
Raha ya kukaa katika vikao hivi ni kukosoana, ni kurekebishana, alafu kubali kurekebisha, ni kuambiana alafu tupokee yale ambayo tuliambiwa, ni kupewa mawaidha na ukumbushwa, lakini uandae moyo wako, uiandae akili yako kuweza kupokea yale unayoambiwa na mawaidha unayopewa ili yaweze kukubadilisha. Ukiambiwa mfurahie sana, mpende sana yule ambaye aliyokuambia, kwa sababu huenda kasoro hiyo ungeendelea nayo, ungekufa nayo, ikawa ni mlama mkubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi, kwa ukarimu wake atujalie ni miongoni mwa watu ambao wanasikiliza maneno na wanayafuata yaliyo mazuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza, wajazakumullahu khairan.
Jazakallahu khaira Sheikh. Naomba mwache Sheikh. Kuna swali moja la msingi ambalo limeulizwa kabla ya chochote, naomba Sheikh ulijibu. Alhamdulillah kwa mada yako adhim na imeeleweka sana na umetusaidia baadhi ya vitu ambavyo vinakwenda kinyume katika masala hayo. Lakini kuna swali limeulizwa Sheikh, tunaomba kujua ni njia ipi sahihi ya posa iliyotumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ambayo inapaswa ifuatwe mpaka hivi sasa katika kuposa.
Asili ya masala mazima ya kwenda kuposa ni mtu kwenda mwenyewe. Hii ndiyo asili ya kwanza ya kwenda kuhitaji kuoa mahali, ni mtu kwenda mwenyewe. Na hii imekuja kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam wakati mwingine alikuwa anaagiza baadhi ya maswahaba, nenda kwenye mji fulani uambie mimi Mtume nimekuagiza uende hapo wakupe mke. Mtume alayhi salatu wasalam anamuagiza mtu ambaye ana haja ya kuoa aende yeye mwenyewe kwenye mji ambapo kuna binti ajitambulishe yeye mwenyewe. Asili ya kwanza katika kwenda kuposa ni mtu kwenda mwenyewe. Ili kama kuna maswali uulizwe wewe, ujibu wewe na usijibiwe. Kama kuna mtu anataka kudadisi, sasa huyu binti ukimuoa utaenda kuishi naye wapi? Ujibu wewe. Watu wengine wasikuandalie majibu. Sasa huyu binti anasoma, utamwendeleza kusoma? Ujibu wewe. Sasa huyu binti wewe una mke mwingine, huyu atakuwa ni mke wa pili au ni mke wa tatu. Huyu unayemuoa utaishi naye kwa bibi mkubwa au atakuwa na nyumba yake? Usijibiwe, ujibu wewe mwenyewe. Jamaa, mnanielewa vizuri? Lakini kuna njia ambazo zinatumika kwa sasa. Njia hizi ni kumtuma baba yako mkubwa, baba yako mdogo, au mtu mkubwa yoyote kama babu, aende kwenye familia, aende akuposee. Pia ni njia sahihi, anakwenda kule kwa ajili ya kukuposea. Lakini kuweka ada kwamba wewe hauwezi kwenda na kwenda wewe ni vibaya, sheria haikukataza, bali bora ni wewe kuwepo. Bora ni wewe kuwepo. Atakuwepo baba, wewe uwepo, atakuwepo babu, wewe uwepo, utakuwa kuna mtu anakusemea, wewe uwepo. Lakini kwa Mtume alayhi salatu wasalam haikunukuliwa, haikusajiliwa, haikusemwa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anawaagiza baadhi ya masahaba alikuwa anaweka kwenye bahasha chochote ili akubaliwe ni lazima kile chochote. Hii haimo katika sheria. Huu ndio utaratibu ambao unatakiwa kufuatwa katika sheria yetu. Labda nitoe tambihi moja. Ukijipeleka wewe mwenyewe kwa mazingira yetu, Upati mke. Labda hawa ambao tuko nao hapa watakuwa wamelelewa hili wakalifanyia kazi. Ukijipeleka wewe mwenyewe na ukawa mwepesi mwepesi, mdogo mdogo, hauna hadhi, haujulikani. Sasa umekwenda pale, unasemaje? Mimi nimekuja kuposa. Nani? Huna heshima wewe. Kama umeanza kutudharau mwanzo, tukikupa mke utatudharau kasi gani? Lakini ukitaka kujipeleka, una hadhi, una heshima, unasikika, ni mtu muhimu, watakuelewa. Kwa hiyo haya tuanze kuyazoea kuwa asili ya kuposa ni mtu kwenda yeye mwenyewe. Muangalie mandhari yake, muangalie namna alivyo, mkitaka kumhoji namna shakhsia yake, dini alionayo. Wakati mwingine dini ya mtu unaweza kuiona namna alivyo, vile alivyo, nasoma dini. Wallahu aalam.
Wakati mume anakwenda kumchukua mke wake ndani, alafu na wanaume wenzio wanafuata wale wapambe, wanaingia naye mpaka chumbani. Hii nayo imekaaje?
Vizuri sana.
Kifupi, dakika moja inshallah.
Wapambe hawaruhusiwi kuingia mle ndani kwa bibi harusi, kwa sababu kinachotokea huwa wale wapambe wakiingia mle ndani, yule bibi harusi huwa amefunikwa nguo maalum na amekaa kwenye kiti maalum, anakungoja wewe Ramadhani. Hakuna anachokisubiri kingine. Wewe ukifika pale utamfunua ukione chombo chako. Sasa wakati umemfunua, wale wapambe wanamwangalia nani? Wanaangalia chombo, kisu chako wanakiangalia. Yapendeza hiyo? Hapana. Waqul lilmu'minina waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihin. Sema uambie waumini wa kike wajifunike, wafunike macho yao na wahifadhi tupu zao. Kisha wafanyeje? Wala yubidina zinatahunna, mapambo yao yasidhihirishe, ila wakitaka kuyadhihirisha na kuyaweka wazi wayaweke wazi kwa waume zao. Sasa bibi harusi wakati huwa amependeza hajapendeza, waweza kufika pale ukaanza kushangaa ni yeye au siye yeye, anawaka waka, anameremeta meremeta, eti akianza kumeremeta anameremeta kwa huyu bwana hapa mpambe. Ni haramu jambo hilo, hata kama linafanyika, watu waache. Anayekwenda kumchukua bibi harusi mle ndani ni nani? Ni mume ambaye ndiyo muhusika wa chombo kilichoandaliwa. Jazakumullahu khairan.
Shukran Sheikh, jazakallahu khaira. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, nadhani mada hiyo tumeisikia, ni mada pana na Sheikh Allah muhifadhi, kwa kweli amegusa katika kila nyanja ambayo mambo yanakwenda kinyume katika masala ya ndoa. Wote ni mashahidi kwa sababu wengi tumeoa na tumekutana na baadhi ya vitu ambavyo mpaka unashangaa. Na hakuna sehemu ambazo binafsi amenigusa kama maeneo manne matatu. Leo mtu au ameshaolewa au kaoa, alafu anakwenda kumchukua mke wake, anaambiwa hakuna kupita mlangoni mpaka utoe hela. Sasa mimi shekhe, mimi na wazo, mimi natoa ushauri kwa wanaume wenzangu ambao watakutwa na mtihani huo. Wewe ondoka, watamleta wenyewe. Si umeshafunga ndoa? Sema sasa wapi mwanaume atakubali? Wanaume bwana anakuwaga wakati wa kuoa kama vile kidogo, yani hivyo. Lakini ukiondoka watamleta. Ni msimamo tu, ondoka uone kama wamlete. Sasa ndoa imeshafungwa, alafu unazuiliwa kuingia ndani. Sio sawa. Lakini la pili, kuna wakati kama alivyosema, yani mkamwana ili aongee na baba mkwe mpaka amfichue, wanaita kufichua, mpaka amfichue. Sasa huyu baba naye kaingiaje kwenye mkamwana mtoto mke wa mwanae? Ni mambo pia jamani ambayo hayako sawa kwa sisi Waislamu. Hivi vitu baada ya darasa kama hizi itakuwa tubadilike na tuyaache. Bali kuna wengine ili amhudumie baba mkwe anatakiwa aende anatambaa, wanaita kutewa tewa mukwele hiyo. Anapangiwa, anamwagiwa kama ni kokoto kidogo au changalawe, ili aende anatambaa kwa magoti kwenda kumhudumia baba mkwe. Na hayo wenyewe wanajua, nikishasema hivi watu wanajua mikoa na maeneo mbalimbali ambao Watu wanayo hayo. Tuyaache ndugu zangu na tubadilike, kwa sababu jambo hilo haliko kisheria. Lakini kuna lingine inaitwa kurudisha miguu. Hujakutana nalo hilo? Yaani ukishaoa baada ya siku 7 ngapi anarudisha miguu. Sasa sijui watabaki na nini. Lakini wana maana yao kurudisha miguu. Basi inshallah ndugu, tuache mambo, sio mila yetu. Uislamu ni mila ambayo imekamilika. Tufate desturi zetu, tumwige Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.